E bana, watu wengi walikuwa wanajiuliza vipi, mbona kama Fahyma yuko kimya, mbona kama Fahyma azungumzi jambo kuhusiana na haya mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukweli wa story ni kwamba Fahyma amefunguka na amezungumza mambo mengi sana, na hii ni story ambayo sasa hivi iko popping huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nikiwa namaanisha Instagram, Facebook, lakini pamoja na Twitter, lakini pia kupitia page yetu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, basi utakutana na hii story nzima, the full story kuhusiana na Fahyma. Tunamzungumzia ex wa RAYVANNY, lakini mama pia walioweza kumzalia kipenzi yule wa RAYVANNY ambaye ni CEO wa Next Level Music. Ndivyo ambavyo RAYVANNY yeye huwa anatuambia kila itwapo leo. Sasa kiukweli Fahyma ameweza kuzungumza mambo mengi sana na watu, unajua tena kwenye mitandao ya kijamii wanasema kama Fahyma kapani kama imekuwaje, yani kama wanasema kwamba ile kukaa kwake kimya basi amekuja kumekucha, lakini kama design fulani hivi amepanic. Sasa sisi tuko upande wa pili, tunaweza tukasema tunamtetea Fahyma, lakini sio kivile, sio kwamba amepanic. Bidada ameamua kufunguka for the first time. Tunaelewa mambo mengi ambayo yalikuwa yametokea na kiukweli mengi sana akawa anadhalilika na Fahyma. Basi watu wengi wakamwambia kwamba kile kiburi chake cha kuwajibu watu nyodo huko kwenye mitandao ya kijamii ndicho ambacho kimempelekea basi akafanyiwa hivi, na watu wengi wakawa wanamuandama, wakawa wanazungumza tofauti tofauti. Sasa Fahyma ameweza tu kuyaaga rasmi mashindano na ameweza kumwachia ushindi Paula. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Sasa mimi nakuanzishia ile caption ya kwanza ambapo Fahyma amezungumza na akasema kabisa kwamba yeye pamoja na Ray basi akae huko huko na vitu vingi ambavyo amevizungumza. Mimi naanza na Insta story ama caption ya mwisho ya Fahyma ambapo alisema, kwa kukurahisishia, sina mahusiano na wewe tena, maana umenidanganya vya kutosha. Endelea na hiyo familia yako mpya, mimi na mtoto wangu tuache, hatukuhusu, kaa mbali mita 100 zana hao. Alafu akamalizia neno fulani hivi huko ama au mananili wa RAYVANNY hao aweze kuzaa nao. Lakini pia akaja tena caption nyingine akasema, unashindwa kuilinda familia yako na mambo mabaya, ila kila siku wewe umekuwa mstari wa mbele kutudhalilisha kwenye jamii. Unasahau una mtoto ambaye anasoma kule shule anaposoma, hata waangaliaji watoto wenzio wenye familia zinazojiheshimu. Wewe umekuwa mstari wa mbele kuleta maumivu na fedhea kwenye nyumba yako. Endelea kuwa huru, maana huu ujinga mimi sitaki tena. Unaona hiyo ni caption nyingine. Lakini akumaliza akaja nyingine, sasa hiyo ndio ndefu kuliko. Akasema, nasema tena, njia ya Mungu ni fupi, mtakaposikia ukweli kutoka kwangu kila mtu atawachukia wanaume. Nilikuwa nikijidanganywa ama nikidanganywa kwa muda sasa, ila inatosha, sihitaji kudanganywa tena, baki na huyo huyo, mimi sitaki tena, nikaendelea na nitaendelea na maisha yangu na mtoto wangu, sihitaji kufanywa mjinga tena. I say. Akaendelea kwa kusema, nimekubali kutukanwa, kubeba maumivu yote, nilikujua na nikijua navumilia kwa mtu ambaye ni wa muhimu kwangu, kumbe najidanganya mwenyewe. Imetosha sasa, siwezi tena endelea na huu mchezo ambao hauna mwisho, sitaki. Na wewe unayejiona umepata, labda nikwambie kitu hujui chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwako. Hashtag malipo ni hapa hapa duniani. Ndivyo ambavyo Fahyma akaendelea kutiririka na akazungumza kuhusiana na huyo ambaye anahisi yuko na RAYVANNY, ni kwamba tu aendelee kujipanga kwa sababu hamna chochote ambacho ataambulia, kwa sababu anafanywa kama mjinga na mpumbavu na malipo ni hapa hapa. Kwa hiyo kilichokuwa kimemtokea Fahyma basi kitamtokea na yeye. Na akazungumza akasema kabisa kwamba RAYVANNY alikuwa anamfanya mjinga na mambo mengi amezungumza, na mimi nimekusogezea hiyo caption. Lakini kuna nyingine ikasema kabisa kwamba usinifanye mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. Mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini inatosha sasa, siwezi tena kufanywa mjinga. Ndivyo ambavyo akaendelea kusema Fahyma. Lakini haikutosha, akaendelea kusema ya kwamba naomba niseme kwamba hii familia umeharibu kwa mikono yako mwenyewe, na ipo siku Mwenyezi Mungu atakukumbusha kwa kukurahisishia. Sina mahusiano na wewe tena, maana umenidanganya vya kutosha. Endelea na hiyo familia yako mpya, mimi na mtoto wangu tuache, hatukuhusu, kaa mbali. Ndivyo ambavyo akarudia kabisa kwamba anachohitaji bana Fahyma, amekasirika, Amemtaka tu RAYVANNY akae mbali mita 100, na kiukweli hiyo ndio moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi iko popping trending kwenye mitandao ya kijamii ambayo watu wengi sana wanaifuatilia kinamna yake. Kiukweli tunaweza tukasema kabisa kwamba what goes around always comes around, na ndicho ambacho kinatokea sasa hivi kwenye maisha ya RAYVANNY. Lakini pia tunaweza tukasema ndicho ambacho kinatokea pia kwenye maisha ya huyo ambaye yuko penzini na RAYVANNY sasa hivi. E bana, haya mambo haya hatuelewi yamekuwaje, lakini kiukweli vitu vinazidi kuwa vingi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini na bidada Fahyma amefunguka, amezungumza. Kiukweli tuko tunaona ni bidada fulani hivi mkimya, mdada ambaye hapendi sana zile bla bla, hapendi kuzungumza sana kwenye mitandao ya kijamii, kuanzia kipindi kile ambako alikuwa anaandika tu vicaption vidogo au anaandika someone's wife, unaona, na vitu vingine kama vile. Na kipindi kile ambacho RAYVANNY alihusishwa sasa kwenye ile sakata na Harmonize, tuliona aliposti kabisa akasema yeye ni mke wa mtu. Watu wakamjia juu wakamwambia achacharike, azinduke huko alikolala kwa sababu anaibiwa tayari, yeye sio mke wa mtu, maana RAYVANNY yuko kwenye mahusiano na huyo mtoto wa Kajala. Lakini watu wakawa wanazungumza, wengine wakawa wanamdefend Fahyma, yani kumpa moyo kwamba yeye ndiye mke wa RAYVANNY, it's fine, sio mke wake, ni mama ambaye ameweza kuzaa naye mtoto, kwa sababu tayari ameshampoteza na ameweka wazi kabisa ya kwamba it's over kati yake yeye pamoja na RAYVANNY. E bana, haya mambo na huu mji una mambo mengi sana, lakini kuhusiana na Fahyma, kuhusiana na yale mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, kuhusiana na story nzima hii ambayo yeye ametuchana leo, akasema ana mengi kuzungumza na mengine akizungumza basi atatufanya sisi tusiwapende wanaume, lakini akaamua kuzungumza yale machache tu, lakini akaweka wazi kuhusiana na mtoto wake RAYVANNY mwenyewe na vitu vingine vingi ambavyo viko behind the scene si hatuvifahamu. Lakini hii scene ambayo imekamilika ya leo ni kuhusiana yeye ku drop down kila ambacho alikuwa amekiweka moyoni kwa ajili ya RAYVANNY. Yani ameshanawa mikono Fahyma, tunaweza kusema hivyo, ameamua ku move on na maisha yake. Amesema kabisa kwamba yeye pamoja na mtoto wake wao wana go on na maisha yao, anaendelea na maisha yake mengine, lakini sio kuangalia tena nyuma na kurudi kwa RAYVANNY. Tunachokitambua sisi, tunaweza tukaongea tu maneno machache ya kwamba ni kweli Fahyma alikuwa ni bidada ambaye ni mvumilivu. Zilikuwepo skendo nyingi sana za RAYVANNY kumcheat Fahyma, lakini alizivumilia, na kingine zaidi, vingine vilikuwa vina udhibitisho tena mwali ya juu, udhibitisho unaonekana kabisa, lakini alikuwa akivumilia na akiendelea kutunza ndoa yake na penzi lake, lakini kumtunza pia baba wa mtoto wake kipenzi, mtoto ambaye anampenda. Lakini kwa sasa hivi naona kama ameamua ku give up, ameamua liwalo na liwe bana, kwa shilingi ngapi atapata mwingine ikiwa imepangwa na Mwenyezi Mungu, ama akaamua ku move on na maisha mengine. Lakini hayo ni yale ambayo yeye ameamua kuzungumza na kuweka wazi, tukae tukijua. Kwa hiyo tusimgande gande, anamtaka tu RAYVANNY akae na yeye mita 100. Wewe unaweza ukadondoka na comment yako ukatuandikia tu lolote ambalo unahitaji kumshauri huyu bidada ambaye tunaweza tukasema amekasirika. Lakini tukumbuke tu wanapopigana tembo basi zinazoumia ni nyasi, yaani atakayeumia hapa ni yule mtoto ambaye waliweza kumleta duniani ili waweze kumkuza pamoja. Mimi ni Titina wako nia na unafanya kusubscribe channel yetu YouTube na kutana notification. Hapa ndio sehemu pekee tu ambao unapata zile habari moto moto ambazo zinahusu mastaa, lakini update mbalimbali kutoka ulimwenguni. Bye bye.